Kusema nanyi habari njema za toba na ujio wa Yesu Kristo, kwamba ni saa za mwisho na Yesu waje. Mwanadamu uliye hai, sikia sauti ya Bwana. Hii ni saa za mwisho, ni saa za mwisho na Yesu waje, Yesu waje. Natangaza kama Yesu waje. Hizi ni saa za hatari mwanadamu, ni bora leo usikie sauti ya Bwana, ugeuke, ugeuke, sikia sauti ya Bwana, ugairi uovu wako, gairi uovu wako leo, gairi uovu wako leo, sababu leo sio wokovu, ni saa wokovu leo. Hii ndio saa wokovu, hii ndio saa leo mwanadamu aliye hai. Ukiona hivi leo kama ni saa za mwisho, Yesu watu wake, kama usali hauwezi ufunge, utaingia mbingu gani mwanadamu? Yupo Yesu Kristo ambaye ni Mungu pekee yake. Hapana kama Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu ndiye njia, uzima wa kweli. Pasipo Yesu hakuna mbingu, pasipo Yesu hakuna mbingu mwanadamu. Yesu ndiye njia, uzima wa kweli. Tubuni basi leo mgeuke. Nyesa, nyesa, njoo kwa Yesu leo. Nyesa, njoo kwa Yesu. Tubuni nyesa, tubuni nyesa. Yesu waja. Hizi ni saa za mwisho, saa za kujiandaa kwa ujio wa Yesu, kwa ujio wa Yesu. Maana Yesu waja kuchukua watu wake ambao ni wenye haki, wala dhambi na uovu wao. Mwanadamu leo kifua na msionyi mwanadamu, umekalia pesa na maisha yako mazuri, umekalia raha starehe, kamwasi Mungu wako. Ni saa za mwisho hizi. Yesu waja, Yesu waja mwanadamu, tubuni leo. Yesu waja. Tena uovu leo basi, geni uovu leo, maana Yesu waja. Mwanadamu leo, hii ni saa toba. Imeandikwa Ezekiel, imeandikwa katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 33 saa 11. Imeandikwa, waambie kama mimi nisivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Hujui ni Mungu aliyekuumba,
Karibu kaka.
ni Mungu aliye hai. Asema kama hafurahii mtu mwovu afapo katika uovu wake. Yesu hapendi kifo cha mtu mwovu. Yesu hapendi Yesu. Yesu hapendi mtu mwovu afe katika uovu wake. Anasema hivi,